Haya, moja, mbili, tatu, start. Mwenzako nakupenda, ah, ah. Unikubalie, oh, mwenzako nakutaka, ah, naomba unikubalie, oh, sitaki mimi nilie kwa ajili yako, nataka unienzi niwe wako. Wewe nyamaza shenzi. Haya, toka, nimekwambia toka.
God have mercy upon us.
Haiwezekani, haiwezekani niendelee kudhalilika namna hii. Hapa lazima nihame mji, nahama mji hapa iliyofika, lazima nirudi kijijini kwetu. Huku mjini kushakuwa kubaya, hapa nifai tena. Yaani hii ndo maana halisi eh? Yaani fanya wema, lakini siku moja baya moja tu, watu wanasahau yote yale. Licha ya mimi kuwapa umbea eh? Miaka yote mimi kulamba kofi, kila mtu ananicheka. Ina maana mimi walikuwa wanatamani kunicheka, wanatamani nizalilike, lakini bado. Kwa hiyo wamepata sababu ya kunicheka, na ndiyo maana mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa 11 kisauti tu, kisauti tu. Da, ngoja nirudi zangu kijijini, alafu tuone watamcheka nani, watamcheka nani sijui. Narudi zangu kijijini mimi.
Yaani safari hii nataka kuwaeleza watu kwa vitendo kuwa mimi Black nina kipaji kikubwa cha kuimba, na ndiyo maana hapa nina mpango wa kutoa remix ile nyimbo ya Kihindi aliyoimba yule mdada, si anaitwaje yule mdada yule inaimbwa meli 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 amama amam mo solo kalola shomi ka sitomi, huko atajua mwenyewe. Mimi nimekalili meli meli tu, ila mimi nataka kutoa hiyo remix ya ile nyimbo ya Kihindi ili watu wa Tanzania wamjue Black kuwa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba.
God have mercy upon us.
Mimi huwa naamini sana baba yangu unajua kuimba, na hiyo nyimbo ambayo unaisemea hapo nahisi itakupa umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania. Hebu nipe kidogo. Je, utaimbaje imbaje hiyo? Aha, unataka kuisikiliza mwanangu we? Sasa naomba unisikilize kwa makini, nitegee sikio hilo, kwa sababu hapa ninauvunja vesi za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili, tena Kiswahili fasaha. Kweli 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 kweli, juu angani na ushushe chini, mi Black mi na penzi lipae. Nakupenda sana, unanipenda sana, mimi na wewe tuweze kuoana. Baba, au, ah. Ah. Baba bwana, mbona uko mwisho au au malizia hiyo ni vesi kali baba. Yaani kama utapiga hivyo Watanzania lazima wakujue kuwa Black MC ni fundi. Sasa baba uko mwisho unamung'unya. Kwa nini umung'unye baba uko mwisho wakati vesi hiyo ni kali?
God have mercy upon us.
Yaani unaweza kusema ni yule mdada. Wewe unaweza kusema ni yule mdada afu wewe usinitafute la rohoni. Sawa, nimekwambia naimba remix. Sasa unavyonifananisha mimi na yule mdada utanikosea. Na hapo mwisho bado sijapatungia vipi vipi kuwe. Si umenielewa? Ehe, umeniambia leo kuna sehemu unaenda na ukirudi utanipa taarifa za huko. Hebu achana hizi habari za kuimba, nipe habari.
Ulikwenda wapi? Na nipe habari nini kimetokea huko? Da baba, yaani nilipokuambia kuna sehemu naenda na nikirudi nitakupa taarifa za huko, nilienda kwa yule mwanamke ambaye nilikwambia baba yake anapenda wasanii yule. Ah, najua tayari tushampata mkwe, sababu wewe unajua kuimba. Yaani najua kabisa huko tushampata mkwe, tena nahisi mkwe huyo ni mzuri kwa sababu ana masharti magumu. Vipi kilitokea nini baada ya kuvunja pesi zako huko? Yaani baba, bora ningekubaliwa. Yaani nimekaa zangu mimi pale, nimeimbisha vesi zangu pale, sijamaliza hata kuimba, anakwambia wewe nyamaza, toka. Yaani hajataka tena kunisikiza kwa mara ya pili, wala hajataka chochote tena, yaani moja kwa moja toka. Akasema mlango si unauona ule eh? E bwana, tumekosa mwanamke. Toba, hii mbona mpya? Ina maana amesema we haujui kuimba eh?
God have mercy upon us.
Basi achana naye huyo eh? Asikuumize sana kichwa, najua utampata mwanamke mwingine na mtapendana naye, sawa eh? Linaanza kutia tena huzuni. Acha kutia tia huzuni, toka hapa. Malaya tuna wewe, ushaanza kukujaa umalaya eh? Toka lini unaanza kulilia mapenzi kisamvu eh? Huzuni kabisa, unakaa hivi na sura za huzuni kisamvu. Ah. Masikini. Yaani hadi machozi yanamlengalenga. Nimekwambia nitokee hapa mbele kwangu. Nalilia mapenzi, mwanaume alilia mapenzi eh?
Mimi nataka nikwambie tu, kama utanifikisha mpaka kituo cha treni, nikachukua treni na mimi kuelekea kijijini kwetu bila wewe kurudi, na usipomwambia mtu yeyote, na kuongeza hela.
God have mercy upon us.
Sasa wewe unataka kunichanganya. Yaani wewe ushafika huko unaniambia kuwa eti utaniongoza hela. Wewe ni muongo. Na kwa nini unataka mambo yako yawe siri? Au kuhusu lile kofi la Afande Mabuti eh? Maana nalijua lile kofi la Afande Mabuti kisauti.
God have mercy upon us.
Ha, ina maana wewe unajua kuwa mimi nilipigwa kofi na Afande Mabuti, si ndio?
Sasa hapo wewe unaniuliza ama unanijibu? Alafu nasikia hilo kofi ulilia kwa uchungu, na kulia kwako sio kuwa kofi lilikuwa linauma, linauma moyoni.
God have mercy upon us.
Yaani kwa nini nipigwe wakati mimi nimefanya umbea? Yaani wewe.
Dereva, ngoja kwanza nikuulize swali. Kwani wewe unakaa mtaa wa ngapi?
Ninakaa mtaa wa ngapi? Ninakaa mtaa wa 12, mtaa wa Kiembe Samaki pale chini. Bongoa ni kusweke.
Mama, kumbe hadi mtaa wa 12 watu wanajua stori zangu. Nilipigwa kofi na Afande Mabuti. Yaani nina haki kabisa ya kuhama mji, nina haki ya kurudi kijijini. Oya, wewe utajua mwenyewe ukienda kusema juu yako. Ninachokitaka mimi unipeleke kwenye kituo cha treni nikulipe basi.
Ah, sawa. Ila vipi lile kofi lilikuwa tamu au chungu?
Kisauti
Zaituni, hebu kajiandae haraka sana, kwa sababu leo kuna msanii yule ninayekwambiaga, yule anayevaa maxi anapiga show leo.
Samani baba, mi sitaweza kwenda kwa sababu nilikuwa najisomea somea hapa. Kwa hiyo bora nisome kuliko kwenda kukesha huko kwenye maklabu baba. Kama utapata nafasi ya kuongea naye, basi mimi nitamkubali tu. Baba yangu umenilea bila mama wewe.
Yaani toka siku ile nimemfukuza kibwana chako anayeimba kwaya eh? Nimemtimua, basi wewe ushaanza kuwa mjeuri.
God have mercy upon us.
Nakwambiaje, utake usitake, leo lazima tuende katika show. Leo lazima tuende kwenye show. Au unataka nilie? Na ukikataa leo nakupa laana. Nakwambia kabisa Zaituni, nakupa laana. Nimekulia kwa uchungu sana we mtoto. Nimekulia kwa uchungu. Ama mpaka nilie. Au mpaka nilie. Ole wako ukatae, nitakupa laana ya kizazi.
Kisauti
Sikuwahi kuwaza kuhusu kuondoka Dar es Salaam, lakini sina budi nirudi kijijini kwangu. Lazima nirudi huko kijijini kwetu.
Hii sauti kama kuna idea kichwani inanijia. Kwani wewe ndio kisauti ambayo umeumbuka, uliopigwa makofi na afande Mabuti, au sio wewe?
God have mercy upon us.
Sauti yake na mwili tofauti kisauti. Utacheka na visa vya kisauti.
Leo nijitahidi walau nipate nafasi ya kuongea naye, nimwambie kuwa mimi nina binti mzuri, hivyo umuoe basi mwanangu.
Mabibi na mabwana, sasa imefika wakati wa kumpandisha msanii wetu pendwa Mr. Maxi. Oh, ninampendaga sana huyu mkaka, ninampenda.
God have mercy upon us.
Nimemsikia anajisemea eti ninampenda sana huyu mkaka. Haiwezekani, huyu lazima akuoe wewe, sawa eh? Mama Kisamvu hapa nawakilisha Gaddafi Mtaa Voice. Mapenzi haya, kumbe mapenzi ni matamu, kuna muda yananoga, ndo maana nayaimbia. Kumbe mapenzi matamu, yeah. Ndo maana nayaimbia, kuna muda yananoga, wewe kumbe ni matamu. Hapo yes, inauma. DJ, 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 huu ni muda wa piano sasa. Haya, hebu gonga mapiano hapo. Hapo hapo Kisamvu hapa, wanangu wa Gaddafi mtaa wote, sema piga makofi kidogo, kidogo, piga makofi kidogo kidogo, hapo sema juu, aya mikono juu, oya mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wote mikono juu, mikono juu, wote. Mwanangu Zaituni, mbona umeenda kukaa huko wakati mimi baba yako niliyekulea toka utoto wako nimekaa hapa? Kwa nini umekaa huko?
Yaani baba, kusema ukweli umeniuzi. Mimi nilikuwa najisomea hapa.
God have mercy upon us.
Twende twende kwa msanii wangu Mr. Maxi. Leo tumeenda pale hata kupata nafasi ya kuongea naye hatujapata. Sasa bora baba ningejisomea tu.
Naona umekuwa sasa. Sasa hivi unajua jinsi gani ya kunilaumu hata baba yako niliyekulea. Mimi ndo baba yako. Lazima ufanye vile ninavyotaka mimi. Kama utaki utafanya, utaki utafanya. Sawa eh?
Mwanangu Shabani, karibu. Naona umekuja kututembelea huku kijijini eh?
God have mercy upon us.
Umekuja kunitembelea mimi baba yako eh? Ni kweli baba, nimekuja kukutembelea na nimekimbia msala huko mjini, nimeufanya umbea basi mtaa mzima.
God have mercy upon us.
Unasema umezalilika mwanangu? Pole pole sana mwanangu Shabani. Alafu mi baba yako nilikuwa mbea wa kutupwa. Kwa kuwa ilikuwa mbea wa kutupwa, nikauacha kwa ajili hiyo hiyo baada ya kuzalilika.
God have mercy upon us.
Kama umeamua kurudi nyumbani, acha umbea, achana nao mwanangu, sawa eh? Sawa baba, mimi nimekuja huku kuja kujifunza kuuacha umbea na nitauacha.
God have mercy upon us.
No, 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 no.
Mama, baba, lile tukio lipo mtandaoni.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa,